Uganda ameshatepeta na ushindi umebaki Tanzania. Kwanza Ubaya, hongera sana kwa matokeo bora uliyopata ukiwa uwanja nyumbani.
Nashukuru sana kaka kwa matokeo niliyopata, nashukuru sana.
Kubwa ambacho Tanzania nataka kufahamu, umeonekana leo ulikuwa umepania sana, umepania mno kiwango ambacho kuna ubora wako hatujauona ambao ulionyesha huko nchini, nchi za watu ambao kwa kuchukua mpaka mkanda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini kilipelekea ukawa leo umepanic sana?
Leo nilikuwa na paniki kwa sababu mpinzani wangu jana hajaonyesha fair mchezo. Nimekuja kupima na uzito, nimezidi kilo 1, wakataka kunikazia tu apela au tukate uzito. Kwa hiyo ikabidi mimi nikakate uzito. Kwa hiyo kile kitu kimenigea sana focus, sababu hata mwenyewe nilivyoenda nje nilikuwa nimezidiwa kilo 2 na nikacheza kutokana ni mchezo tu. Kwa hiyo mpinzani baada ya kunifanyia vile, nikahakikisha tangia jana nikasema kuwa mpinzani wangu hawezi ukatoka salama katika nchi yangu. Nitapigana na wewe ninavyojua. Yani nitakupiga mapema.
Na raundi za mapema tukaenda zako down, ilikuwa nini ile? Haikushtua kuona umeenda mpaka chini katika uwanja wa nyumbani?
Ilikuwa jana stua sababu sio ngumi ilionikuta, sababu niliteleza. Sio ngumi, sababu ingekuwa kama ngumi ile fangenihesabia, sijahesabia kwa sababu niliteleza pale na nikanyanyuka nikaweza kuendelea na mchezo.
Baada ya pale kilichotokea ni kwamba ulimshambulia kama nyuki hadi hatua ambayo ikafikia pambano kumalizika pale. Nataka uniambie ni bondia namna gani ambaye umekutana leo kutoka nchini Uganda?
Bondia alikutana na leo ni mzuri, sema yani yeye ni bora lakini alikuwa sio bora kunizidi mimi. Mimi nilikuwa bora zaidi yake. Na kwa sababu jana alinigea focus sana mchezo, alinigea hasira, ndio maana leo nikacheza mchezo ule ili mradi ni force nimpige KO asiweze kumaliza round.
Wakati tunakuja kwenye presi ya pili kabla ya kupima uzito juzi, ulikuwa umetoka nje, ulikuwa bado uko fit na ukasema unajiandaa vizuri sana.
Yeah.
Nini kilipelekea ukazidi uzito mzee wangu?
Kilichonizidisha uzito sijajua, sababu tulipima uzito na kocha wangu ulikuwa sawa, mzani tuliopima tulikuwa tumepima wiki yote, kilo zilikuwa zimekaa zile zile. Na shangaa jana kuja ukanyaga mzani nikaona nimezidi kilo 1, lakini kwa bado sio swala, nikaenda ukata kilo muda ule ule, baada ya kilo 1 nikakata kilo 2. Yeah.
Bwana bondia amebadilishwa. Taarifa uliipata mapema?
Nilipata taarifa nikaambiwa kwa mpinzani wangu wa mwanzo Ivan Magumbo kapata matatizo, nimemtafutia mpinzani mwingine la kutoka nchini Uganda hapo hapo ambaye anaitwa huyu Fadi Mayombo.
Nataka uniambie kwa namna ambavyo umemtazama huyu na ambaye alitakiwa kuja, kuna tofauti umeiona kwenye namna ambavyo mpigana naye ulingoni?
Mimi sina tofauti sababu mabondia wote wale wale na ngumi zile zile, ndio maana hata mwenyewe sijaga kipinganizi chochote kwa sababu nimebadilishiwa mpinzani. Yeye alikuja alikuwa anapigwa na ukaja, nilisema pia nampiga, kwa hiyo nimempiga tu. Kwa hiyo mimi sichagui bondia, hata kama angebadilishwa leo leo tena mwingine, mimi ningecheza.
Acha masiara.
Ipo hivyo yani, kwa mimi sichagui bondia sababu wote na mikono miwili, wote wanafanya mazoezi na mwenyewe paka kama kuja kupigana. Kwa hiyo alijiandaa vizuri paka kaja kushindana na mimi. Bahati mbaya ndio hivyo, ameshindwa kupata ushindi, nimepata ushindi mimi.
Bwana kule Mwanza Golola, raia kutoka nchini Uganda amemkanda Karim Mandonga. Taarifa uliipata hii kabla kupanda?
Kabla ya kupanda nilikuwa naangalia game live, niliona kampiga Mandonga. Ndio hivyo mchezo, kapigwa Mandonga baridi, lakini mimi siwezi kupigwa kama vile. Ya sababu mimi ni bondia nafanya mazoezi na nipo tayari muda wote kupokea mechi yani. Hata kama kuna mwezi ujao kuna mechi, mapromoter tu alete kazi, mimi nafanya kazi, kazi yangu kupigana. Abdul Ubaya kazi yangu mimi ni kufanya ubaya tu.
Hebu mshauri Mandonga bwana kutokana na pambano lake la leo.
Mandonga kama blaza yangu tu ni mshauri kwa yeye mwenyewe tuongoze juhudi ya mazoezi na apangilie tu mechi baada ya muda kama miezi miwili acheze mechi, sababu hii ni wiki tu blaza, katoka kucheza wiki hii iliyoisha na sasa hivi kaja kucheza tena. Kwa ndo kama hivyo, mimi sidhani ile labda yeye mwenyewe kutokana na mazoezi anayofanya, ndio maana kama acheze mechi double double, ndio hivyo yeye mwenyewe kutokana na management yake ya ngumi itampa ushauri zaidi.
Leo Tanzania imekuwa na simanzi sana, Twaha Kiduku naye kachukua mbele ya South Africa na kakao. Taarifa umeipata?
Nimepata taarifa blaza yetu kwa kapoteza Twaha Kiduku, ndio hivyo mchezo. Twaha Kiduku leo kapoteza, Abdul Ubaya kapata wina. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo mchezo tu, sababu Twaha Kiduku ana losi, kapata losi hii. Ndio hivyo, mimi naamini blaza yangu atajipanga, hata kama kutakuwa na rematch atacheza na mimi nataonyesha tena mchezo mzuri.
Nani anafuata kwako? Ukitazama mabondia uzito wako Tanzania, unafikiri nani au unataka atoke mtu mwingine tena nje?
Mimi mtu yoyote atoke nje atoke ndani, kazi kwa watu mapromoter lete kazi, mimi nafanya kazi, simchagui mtu wala simtaji mtu jina.
Umchagui mtu na wala umtaji mtu jina.
Wala simtaji mtu jina, kazi ya mapromota tu bwana Abdul Ubaya tunakuletea mtu fulani, management yangu, kocha yangu Yaga atakaa, tunafanya kazi, kazi yetu sio kupigana bwana. Kwa hiyo mimi sichagui bondia wala simtaji bondia, kazi ya mapromota tu.
Au sio?
Amtamanishe mtu mzigo aje mimi amtamanishe mzigo, tuweke kadi tufanye kazi.
Wanaume wakati tamaa.
Mimi sikati tamaa, mwendo wa kusongesha, mwendo wa ubaya tu.
Au sio?
Ipo hivyo.
Asante sana mzee wangu.
Baridi baridi kaka.
Hongera na ushindi.
Poa poa.